Bwana Yesu asifiwe. Majina yangu ni Reverend Simon Njoroge Mutugu, nimeokoka. Kristo Yesu ni Bwana, amenilinda na amenihifadhi kwa wema wake. Mimi ni mchungaji katika shina la Emmanuel Breakthrough Gospel Ministry iliyo hapa Dagamatu Stage, next garage hapa Mwihoko Ward, na niko na furaha nikiwaalika katika mkutano wa Injili ambao ni revival ama ufufuo wa mambo ambayo imekuwa ikisumbua watu hapa duniani ama hii maeneo imetuzingira hapa. Na waalika katika hiyo revival ama ufufuo huo hapa kanisani kutoka tarehe 8 mpaka 12 mwezi ujao wa 5, kuanzia saa 8 hadi saa 10 na nusu jioni. Nawakaribisha sana mlio na sukari, watu walio na presha, watu ambao wanasumbuliwa na magonjwa na maroho mengi na wazuia waendelee na maisha. Nawaalika hapa siku hizo 5 kutoka Wednesday hadi Sunday, tuweze kuwa na hiyo ufufuo ama revival, na itakuwa ni revival ambayo ni ajabu sana. Tufufue zile boma ambazo ziko chini, ziweze kuinuka tena. Ile maisha ambayo imeenda chini kama biashara iweze kuinuka tena. Kuna wengine wako na vipawa ziliweza kufinyiliwa na shetani. Tusiinue tena maishani, siweze kutumikia Jehova na simtukuze Mungu. Kwa hivyo Mungu karibu sana hapa watu wa Mwihoko Ward ambayo iko na maeneo kama Mwitirithia, kwa Jeshi, kwa Zigiste, Kizito, maeneo yote ambayo imezingira Mwihoko Ward. Mungu awabariki sana kule watu wa sukari, karibuni sana. Progressive, pale Zedikona, Mumbi, huko kuote, Githurai, bypass pale, hata pale Mwiki. Na wakaribisha tena zaidi katika huu mkutano ambao utakuwa ni wa kuombeana sana. Wenye wanahitaji deliverance watakuwa delivered sana, wenye wanahitaji kuombewa wapone wataombewa, na maisha ya wengi itabadilika. Na wakaribisha hapa Emmanuel Breakthrough Gospel Ministry Center, Dagamatu, Mwihoko Ward, Githurai, just here, next garage. Karibuni sana, tubarikiwe na tuinuliwe pamoja. Nimesema ni tarehe 8 mwezi ujao hadi tarehe 12 mwezi ambao ni wa 5, tarehe 8 hadi tarehe 12 mwezi wa 5 tunaenda kuingia, na tutabarikiwa sana, tuinua pamoja. Karibuni kutoka saa 8 hadi saa 10:30 na tutaweza kupata mazuri. Barikiweni, barikiweni, barikiweni tena zaidi.